Secondary schools.
Now, back to our top story, and business owners along Douglas Wakiiru Road, formerly Aerodrome Road in Nairobi, are counting losses after their premises were demolished on Wednesday morning. Our drama unfolded as property linked to Governor Kimani Wamatangi was demolished near a railway line adjacent to Nyayo Stadium in Nairobi. Let's listen in to what the governor and his lawyers had to say earlier on.
One time.
Kwa hii mahali there was never even one single day a notice. Even one time hakuna notice, na kama mtu ako naye aseme ako naye. Sisi tuko na hata wakati walijaribu kututisha mara tatu, huyu ndiye wakili wetu na huyu ni wakili wetu, na wako na hizi court orders hapa. Hii wakili unaweza shika na wewe uko na hii ingine. Tuko na court orders which were signed wakati tulisikia wanatutishia, wanakuja usiku, wamekuja karibu mara tano mfululizo, lakini jana wamekuja mpaka kupiga risasi, kupiga mpaka live, kupiga mpaka tear gas, ndio wafaulu kwa ile kitu yenye walikuwa wanakuja kufanya. Lakini as I have said and our lawyer will say, but for me as Kimani Wamatangi, yes, I believe in the Almighty God. Na nimewaambia ya kwamba he will fight for me and he will fight for us.
Well, that story takes us to our first breather here on News Desk. We'll be back with more, including what audience members from different parts of the country have to say in regards to the war of words within the party, in regards to the working agreement with the government and what the future holds for the Orange Party. That will be in a moment. Do stay with us.
You think all paracetamol